Mbili. Casquette ya kwanza, niko membre wa hii jamaa ambayo imepata kilio hapa. Mumeona wakati waliita wanakyoyo, na mimi nilishimama nikaenda kwenda kwa mazungumzo ya jamaa kama mnakyoyo. Pili, nashimama hapa kama kiongozi wa Fondation Pamoja Tunaweza. Huyu mzee ambaye ametuacha hapa alikuwa mwanamemba wa Fondation Pamoja Tunaweza. Chaga na roga. Munajua jeshi yetu ambayo tunakuwa nayo leo. Hakuna jeshi yenye tuko nayo yenye tunaweza kutegemea. Kama muliona Rais Tshisekedi alileta kwenye bunge kupitia government loi sur la réserve armée de la défense ya kusema ya kwamba vijana wajiorozeshe, wazalendo wajiorozeshe, wakuwe formés pour que au moment opportun wasaidie nchi. Ile loi iko déjà, ni kusema wakati communiqué officiellement wenye kujulikana na serikali, twende kwa wingi, kwa sababu ni sisi vijana ndio tutakomboa hii nchi. Tukishategemea sema no tuko na jeshi, hapana. Niko na liste hapa ya wajeshi wa Kikongomani wazalendo ambao depuis walienda kwa jeshi hawapatagi formation, hawapatagi nani promotion. Wenyewe wanapataga promotion ni wale wale ambao walikuwa msirikwi ya Kabila. Mtu alikuwa anachunga ng'ombe anaingia kwa jeshi anakuwa general. Mtu alikuwa anachunga ng'ombe anaingia kwa jeshi anakuwa colonel. Mesisi wazalendo ambao walikuwa vilimani ambao walipigania nchi yetu wako wanazunguka tu hapa, hakuna promotion en grade. Ile inakuwa ni magumu yenye tunapata kwa sababu nimesema wenyewe waliacha wanaroga jeshi yetu ni Bwana Joseph Kabila na watu wake. Kwenye bunge, kama mnakuwa mnafuata débat ambazo tunafanya kwa bunge, muliona gisi Munyarwanda alikuwa chef d'état major général wa FARDC, anaingia natoka Rwanda mpaka anafikia kuongoza jeshi ya Kongo. Na wakati alikuwa chef d'état major aliacha anapanda Rwanda kwa jeshi yetu, na pour que tumalize ile Rwanda yenye lipandiwa mjeshi yetu, inabidi kazi ya mrefu, inabidi vijana waingie kwa jeshi ili twende tunaétouffer wale maadui ambao wanakuwa kwa jeshi letu. Kwa wachungaji wa kanisa ambao wanakuwa hapa, mimi nakuwaga nasema, si mnajua vile anakuwaga na Biblia ngambo moya, ngambo ingine karashi iko pale. Sisi tunaomba wachungaji wapige magoti, wafanye kazi yao kama wachungaji. Kwa yule ambaye angali na nguvu anaweza kuingia naye kwenye réserve armée ya défense, naye akuya kamate karashi, atakuwa yuko naomba Mungu na mapambano anaenda, si ndio vile wandugu? Kumbe kila mtu afanye kazi yake. Wazee ambao wanajua kutengeneza ile mshunga nao wajiwe kwenye mstari, mtayarisha ile bui na ikuwa bui ya kukaza, si ndio vile? Kwa msa kama Rwanda anafanya tena mzaa ya kusema akuya tuchezee hapa, mara hapa tuende tuishie wapi? Kigali, si ndio vile wandugu? Kumbe njoo mashauri kidogo nilikuwa napenda kuleta. Mnajua kama force ya Uvira na kuaga wapi? Ni Kasenga. Mtanihurumia niseme vile. Kuanzia hata tuambia siku ataingia, si ndio vile? Nilisikia vijana wako wanapigana hapa eti wa juu na wa chini juu ya mahema. Président wa bajene yuko hapa, anaweza kujongea hapa kidogo. Naona yuko muvesto, tawaza kama yeye ndio chef de quartier. Eh? Sasa chef de quartier vale koti na wewe unavala ingine. Kisha tena mandevu mingi kushinda chef de.